Amekuweka hivyo kwa sababu ya wengine, sio kwa ajili yako. Pigie makofi Mungu kama unanielewa. Hivi unafikiri Mungu mimi kunipeleka mbinguni anahitaji niwe mchungaji? Sikusifu tu na kuabudu inatosha. Nimekuwa mchungaji sio kwa ajili yangu, haka ni kakitu ka Mungu kanadai matumizi bora. Soma menu ya hicho kitu, hukupewa bure, kina maelekezo yake. Wewe tena ni wa kuiba mabomba ya sindano pale hospitali. Kazi umepata au na mabomba nao unapeleka wapi? Hizo sirinji tena nazo unazibeba zako, unaenda nazo wapi? Matumizi mabaya ya kitu cha baba yako. Ajira yako ya kwanza, Mungu amekupa mshahara wa kwanza. Biblia inasema haya ni malimbuko ya kwa Mungu. Wewe huo wa kwanza unaonga. Alafu Mungu anacheki kama huyu tu mshahara wa kwanza kahonga, watoto wake ya nini ni wabariki waje wapate kazi ya nini? Kuna mambo unafanya wewe yanaweza asikupate wewe, yatasumbua wengine. Unaweza ukawakwamisha wengine kazini, ukawatengenezea zengwe wakaharibikiwa, kumbe the same time umeharibia watoto wako. Unaweza ukatia mimba watoto wa wenzako kwa nafasi ulionayo na ukawatolesha mimba na wengine wakafa, lakini umechimba shimo kwa ajili ya familia yako. Matumizi mabaya ya kitu kizuri ambacho Mungu, mbona hicho kitu ni cha Mungu? Hebu nyie niambieni ukweli, hicho ni cha Mungu hicho? Wewe ungekitoa wapi wewe? Eti mimi ni genius kwenye hesabu, umetoa wapi wewe? Mimi ndio engineer mkubwa hapa, umetoa wapi? Si ni kitu cha Mungu hicho? Kipigie tena makofi kile kitu cha Mungu kizuri Mungu ameweka. Unajua kile kitu kizuri ndio kimekufanya siku hizi unavaa tai mwenzetu. Siku hizi mwenzetu unaingia saluni ya laki mwenzetu. Kile matumizi mabaya. Mungu amekupa tu mavuno mwaka wa kwanza, hujaleta huku kanisani kumshukuru Mungu, unatumia hayo tena kuharibu ndoa za watu. Mungu anajiuliza, ya nini nimpe tena huyu? Na kama mmenuna, punga mikono yako juu namna hii. Mlio huku mnasikia? Nipigieni makofi kama mnasikia sasa. Ile nafasi Mungu amekupa, anatamani usitumie vibaya. Huyu bwana mdogo alitumia vibaya. Biblia inamtaja alitapanya mali ya baba yake kwa maisha ya usherati, kwa maisha ya ukahaba. Kwa lugha ya leo tungesema amekula bata. Matumizi mabaya ya kitu ambacho Mungu amekupa. Mungu amekupa hiyo usomeshe watoto, wewe unatumia hiyo tena kutafuta nyumba ndogo, unatesa watoto wako, alafu umetulia hapa na unataka kupata na ushirika. Yaani wewe kila timu ukiitwa semina unauliza kabisa, hoteli za huko nitafutieni hoteli ambayo watoto wapo. Unatumia vibaya kile kitu kazuri Mungu alichoweka ndani yako. Umenuna leo, utatumia tena vibaya. Ni cha Mungu hicho. Yaani baba yako asingekupa, wala mama yako asingekupa, wala kabila lako lisingekupa. Ni Bwana ameweka ndani yako na ana mpango kuweka kwa watoto wako. Usimharibie Mungu ajute kukupa alichokupa. Amekupa kasura kazuri, mdada, ukivaa unapendeza, umetokelezea. Sio matatizo tena. Unadanga we, alafu bado unasema niombeni niolewe. Yaani umedanga mpaka umeanzia huku unatamani na huku mbele tena. Eh? Usifanye hivi huku kutakatifu. Unajua hiyo ni pepo. Yaani ukiangalia unaona sawa tu, hata huku sawa. Tena unawanyoosha asubuhi unajiangalia kwenye dressing table unasema leo sasa ndio leo sasa. Usitumie vibaya, hakuna kitu kazuri kama Mungu ameweka ndani yako. Wenye vitu vizuri mngelipuka mpige.